Praise the Lord. Mimi ni Apostle Francis, ninakukaribisha katika podcast yangu. Neno la Mungu linasema maneno yangu ni roho tena uzima. So tunaposikiliza maneno ya Mungu tunapokea ingredients kubwa mbili ambayo ni roho yake na maisha yake. So neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 6 na mstari wa 8. Jumbe wangu ni lakini Nuhu. Biblia inasema lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. So now you see neno lakini hapa ni neno la tofauti linalotenganisha hukumu na rehema, laana na neema, uharibifu na wokovu. Wakati dunia nzima ilikuwa ikielekea kwenye maangamizi, Mungu alikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na nafasi ya tofauti mbele yake. Jumbe wangu ninataka kuzungumza jinsi ya kutengeneza uchumi au utajiri katika nchi aliyoilani Bwana, au katika nchi ambayo ipo kwenye gharika ya aina yoyote ile. So now you see, Biblia inasema katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 5 na mstari wa 29, Nuhu alizaliwa na Lameki mwana wa Methusela mjukuu wa Enoko. Vizazi vilikuwa na urithi wa kumjua Mungu. Yes, so Enoko tunaona alitembea na Mungu mpaka akatwaliwa. Methusela kadhalika naye alitembea, aliishi kama unabii wa uvumilivu wa Mungu. Jina lake linaeleweka kuwa atakapokufa hukumu itakuja. So Lameki alipomzaa mwanawe akamuita Nuhu, kwa Kiebrania Noak, Noak maana yake ni pumziko, faraja, utulivu, raha. So Lameki alisema huyu atatufariji katika kazi yetu na tabu ya mikono yetu, kwa sababu ya nchi aliyoilani Bwana. Hii inaonyesha kwamba Nuhu alikuwa jibu la Mungu katika dunia iliyokuwa imebeba laana ya Adamu. So baada ya anguko la Adamu na Hawa, ardhi ililaaniwa kwa mwanadamu. Dhambi haikuathiri tu mwanadamu, bali pia uchumi, uzalishaji, familia na mfumo mzima wa dunia. Hiyo unaona mwanadamu alianza kula kwa jasho, ardhi ikaanza kutoa miiba na magugu. Mwanzo ilikuwa inatoa matunda. Soma katika kitabu cha Zaburi ya 82 yasema wametembea gizani, wametembea gizani, hawajui wala hawafahamu, misingi yote ya nchi imetikisika. So Biblia inaonyesha kwamba kabla ya gharika dunia ilikuwa imejaa uovu, dhulma, rushwa, unajisi, kuvunjika kwa maadili, changanyiko wa mambo yasiyompendeza Mungu. So Mungu akaamua kuleta hukumu kupitia gharika ya mvua. Lakini katikati ya hukumu hiyo kulikuwa na neema bado. Kulikuwa bado kuna neema. Ndio neno lakini Nuhu, Mwanzo 6:8 ndio siri ya sura yote. Dunia haikuokolewa kwa sababu ilikuwa nzuri, iliangamizwa kwa sababu ilikuwa imeharibika. So Nuhu hakupimwa kwa kiwango cha dunia aliyoishi, alipimwa kwa kiwango cha Mungu. So Nuhu, moja, alikuwa mtu wa haki. Mbili, alikuwa mkamilifu katika kizazi chake. Alitembea pamoja na Mungu. Katika somo langu la kutembea na Mungu nitakaloliachilia hivi siku za usoni, utaelewa maana ya halak, kutembea na Mungu. So neema aliyoipata Nuhu haikuwa ya kubahatisha, ilikuwa matokeo ya maisha ya ushirika na Mungu usio na maswali. Safina haikuwa tu chombo cha wokovu, bali ilikuwa ni mfumo ambao leo ninahubiri kama mfumo wa kiuchumi. Mungu hakumwambia Nuhu ajenge nyumba, alimwambia ajenge safina. Safina ilikuwa ni nini? Moja, benki ya Mungu. Pili, gara ya Mungu. Tatu, mfumo wa kuhifadhi uhai, mfumo wa kuhifadhi mbegu, mfumo wa kuhifadhi chakula, mfumo wa kuhifadhi uchumi wa dunia mpya ambayo itakuja baada ya gharika. So ndani ya safina kulikuwa kuna chakula, kuna mbegu, kuna wanyama wa kuzaliana, familia na maono ya kizazi kijacho. So leo dunia inapitia gharika tofauti tofauti: kuporomoka kwa uchumi, madeni, vita, magonjwa, mfumuko wa bei, teknolojia inayobadilisha kazi za watu, watu wanakosa ajira na mfumo wa kidigitali unaozidi kutawala, tunaita utandawazi. Lakini sasa hivi ndivyo ambavyo tunaona kizazi cha binadamu kinaharibika. Watu wengi wanatoka kwenye ubinadamu wanaenda kwenye asili nyingine ya viumbe, aliens, wanyama na wadudu. Watu wana tabia ambazo hazimithiriki. So safina ya leo sio ya mti wa mvinje kama aliyoambiwa Nuhu aijenge. Ni mfumo wa Mungu wa kulinda maisha, huduma, familia na rasilimali zako. Safina ya kiuchumi ina nguzo zifuatazo. Nguzo ya kwanza ni neema ya Mungu. Hakuna mfumo wa uchumi unaodumu bila neema ya Mungu. Neema ya Mungu ni uwezesho wa kimungu unaoweza kukufanya usurvive, ufanikiwe, ustawi katika hali yoyote ya nchi. Mbili, kutembea na Mungu. Nuhu hakujenga safina kwa akili zake, alifuata maagizo ya Mungu kwa usahihi, kwa sababu Nuhu alikuwa na ushirika wa karibu na Mungu. Tatu, utii kwa maono ya Mungu. Safina ilijengwa kwa vipimo vya Mungu, si vya wanadamu. Najua watu wengi tunahisi kumpendeza Mungu ni kumfanyia Mungu kitu kizuri, lakini kumpendeza Mungu ni kuyafanya mapenzi yake yeye anayoyataka. Ndio maana kwenye sala ya Baba Yetu Yesu anasema mapenzi yako yatimizwe. Maana yake ni nini? Ile akili ya Mungu inachokitaka ndivyo tunavyopaswa kuisoma. Ndio maana unapaswa kukaa uweponi mwa Mungu mpaka akwambie anachokitaka, na usimfanyie Mungu kile ambacho unakitaka wewe. Huko kunakuwa ni kujifurahisha na sio kumtukuza Mungu. Lakini pia nne, kujenga kabla ya mvua. Watu wenye hekima hujiandaa kabla msiba kufika. Yes, unafanya maandalizi. Mungu akishakwambia miaka hii 5 kutakuwa na hiki, fanya maandalizi. Sije ukawa muhanga na uko na ufunuo wa neno la Mungu. Tatizo moja la wapendwa wengi na waamini, tuna silaha tusizoweza kuzitumia au tunafurahia silaha zetu. Kwa unakuta mtu anakufa vitani na silaha yake bado ina risasi za kutosha kuua adui. Tano, kuhifadhi mbegu. Mungu alimfundisha Nuhu kuhifadhi kizazi na uzalishaji wa baadaye. So raha ya leo ya safina isije ikakufanya ukapuuza kesho. Kuna kesho. There is tomorrow. So hakikisha unachokifanya chochote unatunza mbegu, tunza kizazi. Make sure unaweka mbegu nzuri ya mafundisho na malezi mazuri kwa watoto wetu. Biblia inasema Ibrahimu aliwaongoza na kuamuru wanawe na nyumba yake katika njia za Mungu. Mlee mtoto katika njia impasayo, naye ataiacha hata akiwa mzee. So ni uwekezaji ambao kesho unakuja kuzaa matunda. Namba 6, kujenga mfumo, sio tukio. Safina ilikuwa ni mfumo wa muda mrefu, si mradi wa siku moja. So we need to build an ark at least 120 years. 120 years, miaka 120 ijayo. Naweka malengo ya miaka 100 plus kwa ajili ya familia na ukoo unaotaka hata baada ya wewe kuondoka. Siku moja ungekaa kwenye kiti, hauwezi tena kufanya mikimbizano ya ujana. Unaangalia watoto wako, unaangalia vijana, unaangalia vizazi vitukuu vyako Vinaingia na kutoka kwa kupitia uwekezaji ambao Mungu alikupa. Miaka hii tulionayo tuna kizazi mara cha Gen Z, Gen Alpha. Kama ilivyokuwa siku za Nuhu, kizazi cha leo kinakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, kupotea kwa maadili. Mbili, uasi dhidi ya kweli. Right now, uongo unalipiwa gharama kubwa ili uweze kufunika ukweli. Kuchanganya mema na mabaya. Errors, upotevu, unajisi, utumwa wa teknolojia, utambulisho unaochanganyikiwa. Yaani mtu haeleweki, kichwa ni cha kondoo, kiwiliwili cha mbuzi, kwato ni za farasi. Haueleweki, we ni mwana wa Mungu au uko ulimwenguni. Lakini pia ibada ya sanamu, ibada ya sanamu, worshiping mammon. Watu wamekuwa ni waabudu fedha, watu wamekuwa ni waabudu vitu, wanaabudu wanadamu, wanaabudu viumbe. Lakini si kila kijana ataangamia na huu mfumo. Usifikirie kila mtu ataangamia na changamoto za Gen Z au Gen Alpha. No, hakuna, sio kila mtu. Biblia inatuonyesha kwamba Mungu bado ana Nuhu kwenye kizazi cha Gen Z na Gen Alpha. Wale watakaotembea na Mungu watajenga safina za kiroho, kielimu, kiuchumi na familia zitakazowaokoa wao na vizazi vyao. So kutoka katika gharika ya maji kwenda kwenye hukumu ya moto. Hizi katika siku za Nuhu hukumu ilikuwa ya gharika ya maji. Lakini Agano Jipya linatufundisha kwamba mwisho wa ulimwengu utahusisha hukumu ya moto. Kwa sababu gani? Mungu aliweka agano na Nuhu, akamwambia sitaangamiza tena wanadamu kwa gharika ya maji, akaweka upinde wa mvua. So kwa hiyo safina ya leo inaanza kwa Kristo Yesu. Ufunuo wa safina ni kumwingiza Yesu kwenye kila unachokifanya. Kwenye biashara yako muhusishe Yesu. Ruhusu Yesu akawe ndio ufunuo wa hiyo kitu unafanya, unayoanza. Usianze kitu bila Yesu. Anza kwa Bwana, neno la Bwana lianze na wewe. You see? Kristo ndiye safina ya wokovu wa milele. Ndani yake tunapata moja, wokovu; mbili, neema; tatu, hekima; nne, ulinzi; tano, urithi wa ufalme. Tano, tunapata tena baraka zinazodumu hata katikati ya misukosuko ya dunia. When you have Jesus, ukiwa na Yesu unaweza kuishi popote, unapita vyovyote. Wakati wengine wote wanalia, wewe unaendelea mbele. Leo nao neno hili lakini Nuhu linaonyesha kwamba mtu mmoja mwenye neema kwenye familia, mji, kanisa, taifa anaweza kuishi tofauti katikati ya mifumo iliyolaaniwa na kuharibika. Hakuna kizazi kilichoharibika kiasi kwamba Mungu ashindwe kupata mabaki yake. Remnants. Nowhere is remnants. Huwa wanakuwepo tu. Inawezekana ukawa ni wewe unayenisikiliza au ni mimi au ni mtu fulani. Lakini Mungu hawezi kukosa mabaki ya watu wenye haki wanaomcha, wanaompenda na kwenda katika njia yake. Swali si kama gharika ipo. Je, unajenga safina? Watu wengi wamekuwa wana hofu ya hukumu ya mwisho. Watu wengi wana hofu na moto. Watu wengi wana hofu na itakuwaje kesho. Swali la msingi, je, unajenga safina? Safina yako ya kiroho ni ushirika wako na Mungu. Make sure unatembea na Mungu. Make sure ibada yako haiwi na michanganyo. Kila unachokifanya kiwe ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. You see that? So safina yako ni safina yako ya familia iwe ni nyumba inayomcha Mungu. Make sure unaigeuza nyumba yako kuwa nini? Kuwa ni madhabahu ya kumwabudu Mungu. Watu wakija kwenye familia yako kuwatembelea, wakutane na mgeuko wa kiroho na kiimani.
Safina yako ya kiuchumi ni mfumo wa kifedha unaojengwa kwa hekima, uadilifu na uwekezaji wa maongozi ya Roho Mtakatifu na neno lake. Wale wanaojenga safina kabla ya hukumu ndio wanaobeba mbegu za ulimwengu mpya ambao Mungu anauandaa. Nataka nikusemeshe vitu kadha vichache. Kuna mfumo ambao dunia inaweza ikakupatia akili ya kupata utajiri, na kuna mfumo ambao Mungu anaweza kukupatia akili ya kupata utajiri. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, nadhani sura ile ya 8 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Anatumia neno pale, utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. So you see that word remember. Unaona lile neno kukumbuka inamaanisha alama au inamaanisha ishara fulani. Inamaanisha ishara. Inamaanisha kuweka akilini. You need a certain knowledge for you to overcoming financial crisis. Leo hii mabinti na vijana wengi wanajikuta kwenye mitego ya dunia ya uharibifu and hawana cha kufanya kwa sababu hawana akili ya kukabiliana na financial crisis. Biblia inasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. So ninagundua kwamba kuna siri kubwa sana katika kuhagaa, katika kutafakari, katika kumwaza njia za Mungu. Na Biblia inasema Mungu kabla hajafanya chochote, Biblia inasema alitafakari, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya maji. You need to unahitaji kutafakari juu ya changamoto na crisis ambayo unaipitia. Watu wengi wanajikuta wanachanganyikiwa, wanapoteza direction, wanapoteza malengo. Kwa sababu gani? Hawana utulivu wa ndani. Watu wengi wanajitia moyo wanapokuwa na hali nzuri, but what if ukiwa unapita kwenye nyakati ambazo sio nzuri, huwa una uwezo wa kutulia, una uwezo wa kufikiria na ukaja na best opinion, ukaja na mawazo bora yatakayo kutoa kwenye machozi na mahangaiko unayokuwa unayapitia. Sababu neno la Mungu linasema ukipatwa na mabaya fikiri. Kwa nini anaweka neno fikiri? Biblia inasema akamwambia Yoshua, Mungu anaongea na Yoshua anamwambia mtumishi wangu Musa amekufa. So anamwambia don't, usiendelee kuomboleza, usiendelee kulia because mtumishi wangu Musa amekufa. So now ondoka, vuka mto wa Jordan, wewe na watu wako wote, mkaenda hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Musa amekufa, lakini maono yake yanaishi. So chukua maono ya Musa, endelea mbele. Biblia inasema ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari, tuna moyo wa ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu, usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa kila uendako.
Alafu napenda sana mstari wa 8, Yoshua 1:8. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Angalia, Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night. Anatumia neno pale, kitabu hiki cha Torati kisiondoke, kisiondoke. Maana yake ni nini? Lile neno anazungumza, usiache kukitamka, usinyamaze. Natamani sana nikuelezee katika muktadha ambao Mungu alikuwa anazungumza na mtumishi wa Mungu Yoshua. Repaduze balunze brakani. Anamaanisha ulimi wako ushikane na neno la Mungu kiasi kwamba lugha yako iwe ni lugha ya ile neno la Mungu. Speak the word of God mpaka lile neno liwe sehemu ya maisha yako. Zungumza neno la Mungu asubuhi, zungumza neno la Mungu mchana na usiku. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Aha, alafu anasemaje? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 2, napenda sana haya maneno. Biblia inasema nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Hivi unatuliaje na wakati hujafanya chochote? You have made nothing, God. Unatuliaje? Biblia inasema roho ya Mungu ikatulia. Lakini niposoma Biblia ya Kiingereza ya King James inasema, and the Spirit of God moved upon the face of the waters. Out the face of the waters moved. Rakaf kwa Kiebrania rakaf inamaanisha kupaparika, kama kuku anavyopaparika na mabawa yake, kutikisika, kutembea, kutokutulia. Maana yake roho ya Mungu haikutulia kwa maana ya kwamba ilikuwa inawaza. God was thinking, nifanyeje for years. Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. God was pondering. Mungu alifikiria tu nuru kwa miaka takriban 1000. Sasa Biblia inasema Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote akakamilisha kwa siku 6. Lakini ukiangalia kwa lugha ile lugha, kwa ile lugha miaka ambayo Mungu alikuwa anaumba, alikuwa anaumba katika umilele wake. Hakuwa anaumba katika kalenda ya kibinadamu au ya kidunia. He was creating things into, I mean, from his eternity imagination. Alikuwa anaumba katika mtazamo wake wa nini? Katika mtazamo wa kiungu, wa umilele. So God was not thinking, hakuwa anafikiria mauti kwenye ubinadamu wetu. Mungu hakuwa anafikiria ukomo wa miaka. Ndio maana wakati anamwambia Adamu, Biblia inasema akamweka bustanini ili ailime na kuitunza, akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Maana yake ni nini? Your eternity will end over there. Maana yake Mungu anamwambia Adamu, siku utakapoanza kuingiza vyanzo vingine vya taarifa, uchumi wako utakufa, ndoa itakufa, maisha yako yatakufa, huduma yako itakufa, mtazamo wako utakufa, ubora wako utakufa, uzuri wako utakufa. So mauti inaingia ndani ya Adamu kwa sababu aliingiza foreign knowledge. Mungu alimuumba Adamu ili aweze kupokea taarifa katika umilele wa Mungu na sio katika mazingira ya nje. So binadamu, mtu wa Mungu, unapoanza kuvutiwa na vitu vya nje, unaanza kupoteza mvuto wako wa ndani. Unapoanza kuvutiwa na mionekano ya nje ya kidunia, unaanza kupoteza mvuto wako wa milele. So ukianza kuwa unavutwa na external expressions of man, of this world, you are losing your eternal expression before the presence of God. Kuna mtu mmoja unaweza ukajiuliza, kwa nini maisha yangu yanaendelea hivi? Umepoteza mvuto wa kiroho mbele za Mungu. Unaupotezaje mvuto wa kiroho mbele za Mungu? Unapoacha kutafakari amri na sheria za Mungu. Anamwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako. Neno la Kiyunani linalozungumza kwa habari ya kinywa au ulimi inazungumza stama. Stama ni upanga unaokata kuwili, lakini kwa lugha ya Kiebrania ni pe. Pe inamaanisha kitu gani? Unapozungumza kwa habari ya kinywa, anazungumza kwa habari ya amri, anazungumza kwa habari ya kitu chenye ncha, anazungumza kwa habari ya nini? Ya lugha. Anazungumza kwa habari ya kitu ambacho kinakata. So kinywa chako sio tu mdomo wako ambao una lipsi kwa ajili ya kucheka na kula na kufanya mambo ya kibinadamu. Kinywa chako ni mamlaka. So unapotamka, unatamka mamlaka. Ndio maana anasema ilisitoke kinywani mwako. So Mungu anamwambia Yoshua, hakikisha unapolitumia hilo neno niliwe ni neno ambalo umelitafakari kwa muda wa kutosha. Kwa nini unataka hiyo biashara? Kwa nini unataka kufanya hilo jambo ambalo unalifanya? Anasema uiangalie sheria, uiangalie, uifanye according to all that is written. Uangalie kutenda sawa sawa, kutenda sawa sawa na yaliyoandikwa kwenye hicho kitabu, ndipo utakapofanikiwa na kuifanikisha njia yako. Ndipo utakapofanikiwa na kuifanikisha njia yako. Maanake utatembea katika baraka. Baraka ni nguvu ya Mungu inayokuwezesha kupata matokeo chanya hata kwenye mazingira yasiyokuruhusu. Mafanikio ni akili ya kuweza kufanikiwa popote. Mafanikio ni akili. Mafanikio ni akili ambayo inakuwezesha kufanya vitu kwa ufahamu na hekima. Ndiyo maana ya mafanikio. Leo hii niko hapa kukwambia, lakini Nuhu alipata neema ya kufanikiwa katika dunia aliyoilani Bwana. Lakini weka jina lako, lakini Apostle Francis, lakini Pastor Sia, lakini Goel Nation, lakini mimi nitafanikiwa. Haijalishi nchi imeharibika kiasi gani, haijalishi wanadamu wameharibika kiasi gani akili zao, lakini mimi nitafanikiwa. Niambie tu hayo maneno, nitafanikiwa, lakini mimi nitafanikiwa. Baba Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante kwa ajili ya upendeleo mwingi ambao unatuonyesha. Baba, tunajua tunatembea katika kizazi cha siku za mwisho, na wewe umesema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwa mwana wa Adamu. Ninaomba utuponye, ninaomba utufungue na kutusaidia tutembee katika urithi wa ahadi za baraka kama Nuhu, na Mungu utatusaidia, lakini tutafanikiwa katikati Ya nchi ambayo imeharibika na mifumo ya kipepo na ya kidunia, katika jina la Yesu Kristo, amen. This is Apostle Francis Goel. Thank you for listening. Mungu akakubariki na akakufanikishe katika yote. Amen and amen.